Nina mawili ya kuweza kuchangia kwa Watanzania wenzangu wapenda mabadiliko. Moja, tunawezaje kuwalinda viongozi wapambanaji? Ni kuweza kuwa nao karibu kama tunachokifanya sasa hivi kwa moja wa wapambanaji nguli katika nchi hii wanaopigania demokrasia. Tukiwa nao karibu, maana yake tunawaonesha upendo wa kile ambacho tunathamini wanachokifanya katika taifa letu. Lakini cha pili ni kushirikiana nao. Wenzetu ninaamini wanaotamani kutokuona wapambanaji wanafanya nini ni kutunyima nafasi ya kuweza kuwa karibu nao katika kushiriki nao. Wanapotunyima nafasi ya kushiriki nao, wanaona wameweza kabisa na wamefanikisha lengo lao la kutuweka mbali na watu ambao wanaonekana ni wapambanaji kwa wananchi. Hiyo inawafanya wao wafurahi kwa sababu ule ushiriki na ule upendo na ukaribu kwao unakuwa unapotea, kwa wao wanaona ni nafasi. Lakini tusisahau jambo moja kubwa kwa sasa hivi, kwa nini kuna kelele za hiki kinachoendelea kumuonesha mpambanaji mwenzetu namna gani anavyotupambania na sisi tunakuwa karibu naye katika mazingira hayo. Moja, tunaelekea katika uchaguzi, tukumbuke. Na kuelekea katika uchaguzi, wenzetu wanaangalia upande wao, wanakubalika kiasi gani, wanakubalika kwa mwitikio upi katika jamii. Wanapokuja kuona mtu ambaye muda wote amekuwa ni mpigania haki za wale wanaoitwa wanyonge, wanaona ni mstuko mkubwa kwao. Ndio maana ukipita katika mitandao ya kijamii utakutana matusi mnayokutana nayo. Lakini nawapongezeni kwa kuendelea kusimama imara na kuonesha kutokuyumba kabisa katika utetezi wa haki za wale wanaoitwa wanyonge na kwao si wanyonge. Sasa tukiwaonesha wanaharakati na viongozi wapambanaji ukaribu na kuwathamini kwao, kiukweli inakuwa ni silaha kubwa ambayo inawafanya watesi wasiweze kujua ama wajue kwamba kweli kwa sasa kuna jambo ambalo umemaliza kulitaja sasa hivi, enlightenment, kwamba watu sasa wameanza kupata mwanga, wameanza kusogea karibu na wapambanaji. Kwa hiyo kuna kufunguka kwa masikio na watu wamepata maarifa. Mfano, nani sasa hivi atakataa kwenda kumsikiliza Tundu Lissu kuhusiana na namna anavyowafungua Watanganyika kuhusiana na kile kinachoonekana katika ubovu wa muungano? Juzi wakati anaongelea habari ya fursa, anakuonesha kwamba Zanzibari na Mzanzibari anamiliki fursa pande zote mbili ambazo Mtanganyika hana. Mwanga huo unaotolewa lazima kwa watu ambao wanajua kwamba kuna watu hawastahili kuupata, wataleta namna ya kuweza kututenganisha na mwanga huo. Sasa tutavyoweza kuwalinda wapambanaji wetu ni kushiriki nao, ni kuwa nao karibu na kuwaonesha upendo wa dhati, kwa kuwaonesha tunaweza kuwachangia au kufanya lolote katika mazingira ya kupambania haki na usawa katika jamii yetu. Da Maria, nashukuru sana na kupongeza na hongera kwa kazi nzuri. Asante.